Fly. Ngoja kuangalia mpira.
Umefurahi nini sasa?
Ngoja kuangalia mpira.
Mbona mnalalamika Yanga kwamba Simba zile penati zilistahili? Maana nyewe Yanga ndo mnalalamika sasa.
Hamna penalti za vile. Sisi sio penalti. Mwamuzi anajua sheria zote. Hamnaga penalti za vile. Mwamuzi akisema sio penalti, maana sio penalti.
Lakini kwa jicho lako la kiufundi ulivyoona,
Hamna penalti, wale wanajiangusha. Yaani sio mechi ya kwanza, hata ile mechi nyingine ya raundi ya kwanza ile. Walicheza hivi Singida. Wanapenda kujidondosha sana, wanacheza na mwamuzi muda wote baada ya kufocus na vitu vya msingi. Kwa hiyo ile haikuwa penalti na hala sijaona dalili yote ya penalti.
ndugu yangu, Simba baada ya kucheza leo, mechi inayofuata ya ligi kuu ni tarehe 15. Mnacheza nao nyie Yanga. Vipi sasa mtapeleka timu?
Sijajua misimamo ya viongozi, lakini mimi binafsi nataka tucheze nao. Mimi nataka tucheze nao, yani kila siku mimi narudia hili swala. Yaani imani yangu tukicheza na Simba tukiwafunga sisi ndio mabingwa wa halali. Hata tukienda kucheza kimataifa mwakani ina maana tayari tuna ubingwa ambao tumeupambania kwenye pitch. Wakishinda wao ndio mabingwa wao wa halali. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopana ogopana sio na nini, no. Tucheze. Wewe sisi umesajili, viongozi wako wako safi na una wachezaji wazuri. Peleka timu uwanjani, mkapambane pale dakika 90, atakayeshinda fresh.
Kwa hiyo unatamani sana viongozi wapeleke.
Tamani sana usiku kucha yani mpaka naota yani natamani yani. Natamani yani tumkabe Mpanzu anayemwimbia yule Mpanzu ana nini tukacheze naye. Mpanzu. Tutacheza fresh. Tutakapokuwa baridi tutacheza naye fresh.
Na kuna asilimia pia mkakutana pia kwenye fainali ya FA kama watamfunga Singida Jumamosi.
Kwa hiyo yani naona hapa jamaa hawakwepeki, lazima tutacheza nao. Hawa hawakwepeki, tutacheza nao. Kwa sababu naona kabisa Simba anaenda kushinda tena dhidi ya Singida. Mechi ya Manyara Anaenda kushinda kule.
Yaani wewe unaamini Simba anaenda kushinda?
Simba wamesajili vizuri. Yaani miaka ya karibuni 30 msimu huu ndio Simba wamesajili vizuri. Yaani sio tu kusajili, hata viongozi wao wako imara na kila kitu. Na ndio maana utakuta msimu huu Simba imeweza kuvuka kaenda kucheza mpaka finali. Misimu mingine yote ilikuwa inaishia robo, wakati mwingine hai kwenye makundi na nini, lakini msimu huu imefika kwenye hatua ya finali. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo nina imani kabisa isingekuwa figisu figisu za wale Waarabu, wale watu wa kafu na nini, Simba ilikuwa inabeba ule ushindi.
Na wewe ulikuwa unatamani Simba bebe?
Of course sisi Mtanzania, mimi napenda maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo afu Simba anacheza vizuri kuliko hata wale Waarabu. Simuona akina Kamala wale midfield wale walifichwa wote. Simba ana wachezaji wazuri. Kwa hiyo nilikuwa na wish Simba wawe mabingwa siku zile.
Sikukuona bwana kwenye sherehe ya juzi pale na mashabiki wa Yanga na msemaji, sikukuona.
Sasa bro, mtu mwenye akili timamu kweli atashangilia timu wenzako ya Tanzania imekosa ubingwa, unashangilia kabisa yani. Unaingia barabarani kabisa kidedea, majasho yanakuvuka hadi huko.
Kwa hiyo wewe unasemaje sasa?
I make sense, mtu mwenye unajitambua, tena kiongozi mkubwa kama labda Ally Kamwe anaingia barabarani na baadhi ya watu wanashangilia. Huwezi jua, unajua, unaoshangilia nao wengine hawakupendi, wengine wanapenda ile nafasi yako uliokuwepo, hata akakuzuru mtu ambaye yani hivyo. Kwa hiyo kuwa kuna mipaka, yani kuwa kuna mipaka. Ally Kamwe yani asijiachie sana na hawa jamaa ambao wako nao karibu. Sometimes wanamharibia.
Unamharibia eh?
Wanamharibia.
Si raha? Nyie si mmefurahia raha?
Vile anajifanisha, hakuna raha vile. Yani kimoyo kabisa, moyo hautaki, lakini kwa sababu sura amevaa ile uhalisia wa Yanga ndio anataka afanye vile, lakini moyoni sio mtu wa kufanya vile, hapendi kufanya vile. Lakini sasa ndio hivyo, anatakiwa afanye kama anavyofanya msemaji mwenzie wa Simba. Msemaji wa Simba hawezi kumkuta timu ya Yanga imefungwa akaingia barabarani akashangilia. Ukimwona Ahmed Ally ameingia barabarani, it means aenda kufanya hamasa ya game kwamba watu waende uwanjani wakacheki mpira, sio kuingia uwanjani kushangilia shangilia eti kwa sababu Yanga imepoteza. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo kile kitendo kilikuuma sana.
Of course mimi naumia sana viongozi wakubwa ambao wanashindwa ku status, yani wanashindwa kujua mwisho wa yani mipaka yao kwamba kiongozi anatakiwa uishie hapa, shabiki aishie hapa, unaelewa? Yani hutakiwi kufanya kila sehemu wewe, yani haipendezi of course.
Yote kwa yote, msimu huu nani unamuona bingwa kwa kugawa asilimia?
Kwenye pichi naona Simba anaenda kuwa bingwa. Kwenye pichi tukicheza nao tarehe 15 naona kabisa Simba hatuna kikosi cha kumfunga Simba. Kikosi chao ni kizuri sana of course, yeah.
Yaani Yanga hii hamwezi mkafunga Simba?
Nikwambie kitu, yani sisi klabu ya Yanga mchezaji ambaye alikuwa anatisha sana pale Aziz Ki. Aziz Ki hayupo. Aziz Ki mtu mmoja anatisha na balaa, akipiga shuti, mpira uliokufa kutengwa ule, mtu mbaya sana. Ndio maana hata timu kubwa zinamuona. Lakini hao waliobaki hao akina Dube sio akina Mzize akina nani akina Maxi hakuna. Sababu wale jamaa wana Mpanzu wa Jinchazi ya huwa.
Wale jamaa wana yule golikipa wao mzuri sana yani. Hapo sasa hivi kuna mchezaji anaitwa Budo Mutale yule. Oya, hawa jamani wana hatari.
Wewe unaona kabisa mnafungwa tarehe 10.
Kwa hiyo kama tukipeleka timu uwanjani, sioni tundu la kutokea. Sioni. Jamaa wana timu mzuri sana. Ndio maana yani hawa viongozi wanaosema tucheze sio kwamba labda wanatania. Ni serious. Hatuwezi kucheza kutokana na ubora wa timu ambayo wataka akacheze nayo.
Mimi nikushukuru sana.
Poa, asante sana.